Na Harmonize alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram video ikimwonyesha kijana anayeenda kwa jina la Ali akiwa anapiga gitaa, lakini Harmonize akamuita na kumwambia naomba uniimbie kidogo and then unipigie gitaa lako. Akapiga, kijana huyo alipiga by the way. So baada ya hapo Harmonize akashare kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema je, anastahili kusainiwa Konde Gang, means kwamba anatamani kumsaini Konde Gang. That was good moment kwa kijana Ali kwa sababu ni takriban miezi miwili alikuwa akikaa pale nje ya Konde Gang bila matumaini yoyote, na wala hakuwa akitamani kitu chochote, is just tu anakaa pale and then anapiga zake gitaa na mambo mengine yanaendelea. So siku ya jana akapita Harmonize na gari lake, na good moment ama kitu kizuri zaidi ni kile ambacho Harmonize alimuita yeye mwenyewe, sio kwamba Ali alianza kumuita Harmonize. Harmonize alimuita na kumwambia naomba unipigie. Even though kijana huyo asiposainiwa pale Konde Gang, it's a good moment kwa kweli kuona msanii ambaye unamkubali umekaa kwenye ofisi yake takriban miezi miwili bila matumaini yoyote, and that day anakuja anakuita na kukuambia kwamba umwimbie, akakupa contact zake, lakini akuishia hapo, akakuposti kwenye mitandao ya kijamii, na tunafahamu Harmonize ni msanii mkubwa, akakuposti kwenye mitandao ya kijamii na kuomba ushauri kwa watu like anatamani kukusign pale Konde Gang ama Konde Music. So it's a good moment. Afu Harmonize imekuwa sio mara yake kwanza kuonyesha moyo kwa vijana ambao wanachipukia, kwa vijana ambao ni wadogo. Tumeshaona mara kadha wa kadha akifanya hivyo kwa wasanii ambao anakutana nao wadogo wadogo. So was a good moment kwake Ali, tumwombee huenda akasainiwa pale Konde Music, akawa tena ni a newborn pale Konde Music. Tunafahamu sasa hivi hakuna msanii pale Konde Gang, yupo Harmonize peke yake. So maybe ni bahati yake. This is Galaxi Media. Make sure una subscribe, una share, una like, una tufollow. Mimi ni Jojo TZ, tukutane baadaye.